Umeniambia hapa machaliiwatundu ni wadogo zako.
Yeah.
Tunaona game yao inakuwa, wameenda wamevuka boda, wako huko Kenya wanasikika sana, Dar es Salaam wanasikika sana. Wamefanya nini cha tofauti ambacho wengine wameshindwa kufanya?
Wale wanachokifanya ni wadogo alafu wanafanya mambo makubwa. Yeah, yani ni wadogo alafu wanafanya mambo makubwa. Kwa hiyo lazima wainuke. Yani lazima wainuke kwa chochote, alafu hawana mpinzani. Yani hamna wadogo wanafanya kama yeye. Na ndio maana mimi napenda kuwaweka playlist tatu. Watundu na Tejo Clan ni watu ambao mimi na appreciate sana kwa sababu wanafanya kitu ambacho hakuna watu wanafanya kwa umri wao na wakati wao. Hawana wapinzani. Umenielewa?
Watundu hawana wapinzani kwa kauli ya Papa Mafido.
Ya, hawana wapinzani. Yaani Tejo Clan na Watundu hawana wapinzani kwa sababu hakuna mtu anafanya. Wewe huwezi kuniambia unafanya mziki mzuri geto kwako wakati hawa wanafanya kila siku na mziki unaonekana. Ya, kama kuna ngoma inaitwa Kidala Majengo kama umeshawahi kuisikia, wamefanya featuring Watundu na Chuga. Kwa hiyo ni ngoma ambayo imeenda. Umenielewa? Kuna ngoma inaitwa Ukware imeenda, Haikatai imeenda.
Papa Mafido, hatujai kukuona na manzi kabisa. Hebu tuambie manzi wa style yako, type yako ni manzi wa aina gani bro?
Mi bado sijafikia wakati wa kuwa na manzi wala mke kwa sababu bado sijajikamilisha mwenyewe. Mimi bado niko block za udongo brother, bado tuko down. Kwa hiyo kuna namna tukijipata tutavihitaji hivyo vitu. Sasa hivi tukivihitaji vitatuumiza kwa sababu ukimhitaji mwanamke huna maisha, anakuumiza, anakukula sana. Kwa sababu mimi sasa hivi kama mimi nakula 2000 kwa siku alafu nikutane na mwanamke aanze kuniambia anataka 5000, wewe huoni kama ni mzigo mkubwa nitajipa. Kwa hiyo ngoja nijikamilishe, nikishakuwa sawa nikawa na mahitaji yangu ambayo ni kamilifu, nitakuwa na mwanamke siku moja.
Sawa, huyu ambaye unamtaka wewe ni wa aina gani?
Mimi mwanamke ambaye nataka Mungu anibless ni mwenye hofu na Mungu tu. Hiyo tu ndio kitu ambacho mimi nahitaji. Hayo mambo mengine hapo yanatengenezwa, shape inatengenezwa wapi, Uturuki wapi? So big deal brother. Yeah.
Sasa tukakuwekea hapa Paula Kajala, tukakuwekea na Wema Sepetu, wewe unaondoka na nani?
Sasa brother, yani hapo ni sawa sawa umefananisha chumvi na sukari bro.
Nani chumvi nani sukari?
Wema ni sukari brother.
Unaondoka na Wema straight.
Man, yani ule mtoto ni chumvi, kwa hiyo mimi siwezi, tunajua chumvi kazi yake ni kwenye mboga tu, lakini sukari inatengenezea majuisi, man, ina mambo mengi inalambwa. Yeah.
Kwa hiyo unaondoka na Sepenga mwanangu.
Yeah.
Wa basi bless mwanangu, thanks for your time mwanangu. Oh, Atojo Clan.